Begin on a sad note where sorrow has engulfed Gachie village in Kiambaa constituency, Kiambu County, following a tragic fire that has claimed the lives of three siblings and left another with injuries. According to residents led by Dixon Juma, the fire broke out at around 1 a.m. and efforts to put it out proved futile. The Kiambu Fire Brigade reportedly arrived late. By the time the inferno had already consumed the house and taken the lives of the children. The house belonged to a night guard, John Ombasi, who said he was informed of the incident while on duty. Upon arrival, he found his house had been reduced to ashes.
Nasikia jana, si unajua stima ilipotea huku jana. Sasa ni kama alikuwa ameacha kando, ameacha kwa nyumba, ameenda. Vile nasikia juu mimi mwenyewe sikai hapa, nimepigiwa tu simu asubuhi ile nikuje.
Gari ya kuzima moto ilikuja kama tayari moto imeshazimwa, imekuja late, kama tayari watu majirani wameshashughulikia moto, wamezima moto. So hakuna kitu gari ya moto zima moto ilifanya.
Kuomba wazazi na kuwashauri wakati wowote wanawacha watoto wadogo kwa manyumba, wawe wamekuwa na mipango thabiti ya kuona ya kwamba kuna mtu mkubwa ako karibu anaweza saidiana na hii watoto ikiwa kuna shida yoyote inaweza kutokea.